Ni taarifa yake Hosea Cheo kutoka huko Mbeya. Na Mei 3 mwaka huu kulikuwa basi ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Tuelekee kule Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ally Idd amewataka wakina mama nchini kuacha mara moja kujifungua kwa wakunga wa jadi na badala yake wajifungue katika vituo vya afya ili kuepusha maisha ya mama na mtoto wakati wa kujifungua. Akizungumza katika hafla maalum ya siku ya wakunga duniani kwa niaba ya makamu wa pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ally Idd, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Hamadi Rashid Mohamed amesema tangu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuboresha sera ya afya, hivi sasa vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga vimeweza kupungua. Tuungane na mwandishi wetu Kuruthu Muali kwa taarifa kamili kutoka Zanzibar.
Tangu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea kuboresha sera nzima ya utoaji wa huduma ya afya Zanzibar, vifo vya wakina mama wajawazito na watoto wachanga vimeweza kupungua na utoaji wa huduma umeweza kupanda na kufikia asilimia zaidi ya 60. Kutokana na jambo hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kuna haja kubwa ya kuendelea kuelimisha umma juu ya umuhimu wa kutumia vituo vya afya hasa kwa wakina mama wajawazito ili kuepusha ongezeko kubwa la vifo vya wakina mama na watoto. Hamad Rashid Mohamed ni waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi.
Ya Wizara ya Afya ya 2014 kwa idadi ya mama wanaozalia hospitalini imeongezeka na kufikia asilimia 68.7 na asilimia 31.3 pekee ya kina mama ndio bado wanajifungulia kwa wakunga wa jadi. Hivyo juhudi kubwa bado inahitajika kuwaelimisha na kuwashawishi akina mama waweze kujenga matumaini na kujifungulia vituo vya afya na hospitali kama ilivyo sera ya Wizara ya Afya kutoa huduma bora za afya ya uzazi kabla na baada ya kujifungua au kwa kuzalisha.
Pia hakusita kutoa wito maalum kwa wakunga hawa.
Katika kuendana na mabadiliko ya dunia, wakunga mnahitaji muwe na taaluma ya hali ya juu ya maswali ya ukunga na huduma kwa watoto wachanga ya kiwango cha kimataifa. Tutumie fursa ya kujiendeleza kielimu na kuhakikisha kuwa elimu tunaipata ina manufaa kwa jamii yetu na taifa letu. Hivyo mnahitaji kuiendeleza katika fani hii katika ngazi ya degree.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa wanawake na watoto wachanga ni mhimili mkubwa wa ukunga na inaokwenda sanjari na ukuaji wa maendeleo ya sekta nzima ya ukunga duniani. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.